Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kabla sijakupa taarifa ya Orengo alivyoingia pale Kisumu, najua Orengo sasa hivi bado ana check ground, niruhusu niwashikie shingo kidogo Murkomen. Yaani Murkomen anafikiria sisi ni watoto wadogo sana na hatuelewi namna ambavyo mtu au rais anatakiwa kuiongoza taifa hili hapa. Hebu msikilize ndio tuendelee.
Shida ya Trans Nzoia ni kwamba kiongozi wenu akiambiwa twende tukae na rais tupange mambo ya maendeleo Trans Nzoia, yeye anasema maendeleo tawe. Na mimi nataka kusema peupe hapa. Hii stadium ya Kitale rais ameomba sana, kila siku anasema gavana, kuja tupange, tupanue stadium ya Kitale ikuwe kubwa, ndio vijana wetu waendelee kufanya mambo ya michezo. Yeye anakuamilia, anasema aliweka pesa yake, anataka na nasikia hiyo pesa ameweka huko, anataka ndio akuwe anakamua kidogo kidogo. Hataki rais alete wanajeshi wakuja wajenge stadium nzuri, na hataki watoto wetu wafanye kazi. Ile hospitali yenye iko hapa, rais amebeg mpaka anakaribu anapiga magoti kusema waachilia hospitali, nitume wanajeshi wakuja wajenge hospitali. Akiitwa kwa mkutano anasema tawe. Akiona rais ametangaza mabarabara anasema rais ametangaza kwa sababu mimi nimepiga kelele. Wewe wacha mambo ya kelele, wachilie stadium, wachilie hospitali, wacha rais akuja ajenge, ndio sisi watu ya hapa tuweze tukaendelea kwa maendeleo. Na hakuna mtu anaomba mtu akuje kwa siasa ya mrengo ya rais, hatujabeg mtu. Wewe endelea na siasa yako huko, lakini mambo ya maendeleo wachilia serikali ya Kenya ijengee watu wa Trans Nzoia hospitali, ijengee watu wa Trans Nzoia stadium, ndio tuweze tukasonga mbele. Watu wa Trans Nzoia mnasema aje? Mnataka maendeleo ama mnataka utawe? Mnataka maendeleo ama sarakasi? Ndio tunasema siasa ambayo imeharibu hii Trans Nzoia ni siasa which is bankrupt of ideas. It is only kusanya watu kuenda kuwapeleka kwa rali, kuwapatia mbegu ya kilo 2 na kunyang'anya hawa mbegu hiyo baadaye, alafu unapeleka kwa barasa ingine. Hiyo sarakasi lazima ikome hapa Trans Nzoia. Niseme nisiseme? Niseme ukweli nisiseme? Tunataka maendeleo ikuje hapa Trans Nzoia. We are saying the politics of sarakasi, the politics ya kupinga maendeleo lazima ikome, ndio sisi tuweze tukasonga mbele, tupange mambo ya maendeleo. Na nimesema kama waziri yenu na mtoto wenu wa hii Trans Nzoia, that is the end of that kind of sarakasi. Tunataka kurudi on the right path, tufanye mambo ya maendeleo.
Alafu kila siku akina Sifuna, akina Babu Owino wanawaambia kuwa support hawa inakuwa ni vigumu kwa sababu hawana kitu ambacho kinaweza kikamshawishi mtu. Hata the other day nilikuwa namuona Sifuna anasema wale team Linda Ground watuambie kwa nini wanataka tu support watu kama hawa. Siku zinaendelea. In fact, kadri siku zinavyozidi kuendelea, hawa watu wanaendelea kutuonyesha kwamba they don't deserve hiyo term ya pili, hiyo ambao wanataka. Akina Sifuna wanatuimbia hapa daily, hawa achana tena wao hawa in fact, wachana na swala la hawa watu kuua watu, wachana na mauaji, wachana na hizo story ambazo walikuwa wanasema watu wapigwe risasi, wachana nazo hizo. Tuangalie hata hivi vitu vingine, na sio kitu kidogo hiki. Unaona anachokisema huyu hapa Murkomen sio kitu kidogo ujue. A whole cabinet secretary anasimama alafu anakuambia wewe mwananchi kwamba shida ya Trans Nzoia ama shida ya kaunti fulani ni governor hataki kuenda State House kudiscuss maendeleo. So kama hawezi kuenda State House kudiscuss maendeleo, inamaanisha hawawezi, yeye kama rais hawezi kutoka huko Ikulu kwenda huko kwingine kufanya development. Eh? So mpaka development inakuja lazima tuende huko. So kwani kila mtu lazima awe rafiki yako? Kila governor au kila mbunge ama kila MCA anatakiwa kuwa rafiki wa William Samoei Ruto ndo apeleke maendeleo? Si kila sehemu watu wanafanya biashara ushuru inalipwa, au Trans Nzoia walipi ushuru? Kuna mtu ashii kumwambia William Samoei Ruto asiende Trans Nzoia? Kwani Ruto lazima apewe okay? Lazima Natembeya sign ndo aende huko?
Kama anataka kusupport sehemu, aende asupport sehemu. Hizi stories za kuthreaten watu na State House mtu alikataa kuenda, hizo story ndo hatutaki. And it's that time hawa watu wajue sio lazima mtu aende State House ndo apate development. Wamekuwa wakithreaten watu sana na hii story ya lazima wewe ukuje uongee na sijui na nani ndo tukuletee development. Haiwezekani. Kama ana hela ambayo inatakiwa kufanya development, hizo hela zinatakiwa kuendea counties zote 47. And I've been talking about this, nchi inakuwa hivi. Sasa kama kuna mtu ana support, mtu ni rafiki wa William, eti ndo anatakiwa kupelekewa development. Kama sio rafiki hawezi kupelekewa development. Sasa hiyo ndo maisha gani tunataka kuishi ndugu zangu? Ni aina gani ya serikali tunayo kama that's what they want us to do? Hamwezi, sio kila mtu atakuwa rafiki yako. Ambaye sio rafiki yako, mwache huyo, sio rafiki yako. Tafuteni mbinu zingine. I'm sure kama Ruto alikuwa anataka kutafuta mbinu ya kufika pale Trans Nzoia na bado afikishe kitu ambacho anataka kufikisha, kama kweli ana nia nzuri ya kufikisha development, afikishe tu bila hata kuongea naye ama nini. Yeye bora ameshasema mimi naenda Trans Nzoia, mimi nina shilingi 100 nataka kupelekea Trans Nzoia. Trans Nzoia yenyewe shilingi 100, wao wenyewe waniambia wanataka ifanye nini, hivyo poa. In fact, a very big shout out kwa viongozi wote ambao wamekataa hii mtego ambao anategwa eti uende State House discuss. Hakuna mtu ambaye, hakuna sehemu pameandikwa eti lazima mtu aende Ikulu ndo aende wakadiscuss juu development. Hakuna, na sio lazima. Na hii mtindo huu hapa ndo unaharibu kila kitu, na wacha nikwambie kwa sababu gani. Nimegundua hapa State House kuna fedha fulani, kuna kifedha, yani kipo tu. Wewe tafuta tu rafiki, Ruto atakuja. Kuna pesa, yani wewe tafuta tu rafiki, atakuja, atakuletea hiyo kitu ambayo, na hata sio development, si ni kukujaga tu kupromise, au akifanya anafanya, lakini sio kila kitu anafanyaga, kwa sababu akienda sehemu anaweza akapromise hata vitu 20, moja ndio waga inaanzishwa, sio kufanywa, inaanzishwa, then after some time inapotea. And mimi nimekuwa nikisema kuliko kutafutana na watu maneno, mnajaribu kusijui kufanya nini na nini na nini, urafiki ndio nini, mtu hizi fedha si mziweke sehemu moja, mseme counties zote ndio hizi hapa 47, tugawe hii hela. Yani hata kama ndo tunagawa kulingana na population tugawe, kama tunagawa kulingana na namba ya county tugawe, kama tunagawa kulingana, nyie tafuteni namna ambavyo, kaeni chini, nyie mna vichwa vingi sana, wekeni pamoja, kujeni na kitu kimoja ambacho mtakuwa mmekubaliana kwamba bwana, tuna counties 47, counties hizi 47, State House hii hapa, hizi development ambazo Ruto alitakuwa kupeleka kwenye counties, hii pesa inabidi tugawe hizi counties, wafanye. After wameshafanya hizi kazi, then after that ndo rais anaweza akasema bwana, mi nataka kuanza kutembea kwenye hizi counties, whether governor rafiki yangu, senator sio rafiki yangu, nani rafiki yangu, naenda kuangalia. Umeelewa? Nilikuwa na milioni 47, kila county niliipea milioni moja moja. Mi nataka kuanza kutembea, naanza na Nairobi, sawa? Nataka kujua hii Nairobi ile milioni 1 ambayo niliwapea ilifanya kazi gani, kuliko wewe eti ndo unataka kuenda wewe na milioni 1 yako ufike pale wame, bana, sasa mimi nimewaletea milioni 1, eti ndo wao wanafikiria kwamba kama wakifanya hivyo ndo itaonekana kwamba rais kweli kawapenda wale, kawaletea, rais mwenyewe ameleta, rais ameleta. Sasa sisi tupo hapa tunafanya nini? Tunafanya campaign badala ya kufanya kazi. That's what's happening right now. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya campaign, hata sio kufanya kazi tena, ndugu zangu. And akina Murkomen, hawa watu mimi nakwambiaga, juzi tu hapa Rigathi Gachagua alikuwa anasema, unaweza ukawa umpendi Rigathi, lakini sometimes msikilize, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo waga wanaongea vya maana sana. Watu kama Murkomen hawafai hata yeye kwanza, hata anaongelelea kwa nini story ya development ya Trans Nzoia, anaongelea kama nani? Kama nani? Kwa sababu sasa insecurity ishakuwa issue, insecurity ishakuwa issue. Badala azungumzie mambo ya insecurity, anaanza kuzungumzia development, afu tena anaizungumzia vibaya. Namwangaliaga tu hivi Murkomen sometimes, nakumbuka tu akisema watu wapigwe risasi, alafu nakosa hata kumsikiliza sometimes. Ni mtu ambaye siwezi nikamuelewa, namuelewa nini sasa? Insecurity inatusumbua hapa. Mliona ile taarifa nani, yule dereva wa basi pale bypass wakati Rigathi Gachagua alikuwa anaenda Kikuyu Jumamosi. Mliona kitu ambacho vijana walifanya kwenye hiyo barabara? Mliona kitu ambacho kilifanyika kweli au nyie mpo tu? Mnatakiwa kuiona hii taarifa kwanza ndo tuendelee bana.
Tonight, we begin the broadcast with what is shaping up as an unbridled culture of crime perpetrated by gangs operating under the orbit of the country's political class. The unprecedented tensions that engulfed Kikuyu town on Saturday are to the growing number of violent incidents attributed to goons taking root across the country. Ayub Abdikadir reports on how the gangs paralyzed traffic along the southern bypass in the early morning, subjecting motorists to vandalism, robbery, and disrupting travel plans. With police, well, who knows where they were.
Saturday morning saw Kikuyu town cut off, an otherwise economically active town shut down, businesses remaining closed and motorists bearing the brunt of goons who descended on them.
Nimepatia bro pale nyuma.
These amateur videos showing how goons, propped up by a political establishment hell-bent on sustaining itself, froze traffic along Southern Bypass at will and uninterrupted. Authorities seemingly unaware, either by accident or design. It prompted an immediate response from Interior CS Kipchumba Murkomen to a culture taking hold across the country.
The greatest threat to national security are leaders who are wearing suits. They go to parliament, they go to high offices, and yet they use those offices to organize young people instead of getting them jobs.
Long-distance drivers using the Southern Bypass were subjected to destruction, delays, and despair, their dismay evident.
Tairi moja ni 40,000 moja. Mimi nimetobolewa zaidi ya tairi 8. Sasa hiyo gharama yote sijui itaenda kwa nani.
Imetobolewa moja, kuna ile pale imetobolewa miguu 4, kuna ingine hapa imetobolewa miguu 6. Kwa hivyo magari yamekuwa mengi, na pia kumekuwa na magari madogo madogo hapa ambayo yalikuwa yamepigwa vioo na wapita njia ambao pia waliporwa.
And while the cause is pretty obvious for the Interior CS, there has been growing lack of goodwill to curb criminal gangs. The activity is testament to the sustenance extended their way, as witnessed recently in Kisumu County, where Senator Godfrey Osotsi was brutally attacked.
Leaders have now become bankrupt of ideas. Instead of engaging in competition, which are proper competition, they want to attract attention using violence and misusing young people.
Lakini unapata umeng'ang'ana, umeshika, umeenda kotini.
Murkomen's Jukwaa la Usalama report handed over to President William Ruto in December 2025 established that there are 130 gangs in Nairobi County alone. Criminal elements whose activities range from political violence, kidnapping, murder, and organized by politicians. While the counties of Kakamega, Busia, Bungoma, Kisii, Kisumu, and Homa Bay named among counties with widespread criminal activities by goons. The activities in Kikuyu constituency pointing to a worrying build-up of all the wrong signals ahead of an election year where the stakes will be extremely high. Ayub Abdikadir, Citizen TV.
Imagine mtu mwenyewe amesha package vizuri mzigo wake unataka kusafirishwa kwenda huko Busia ama si Uganda ama wapi huko. Trailer imeshaingia kwa barabara, unatoboa matairi za gari, unatoboa matairi yenyewe ambao hata ukiambiwa ununue moja huwezi kununua. Kijana mpumbavu kabisa. Wanaenda wanavunja vunja magari ya wenyewe. Wanajua hata bei ya tairi moja hawajui. Kazi yao ni kuvunja vunja. Au kwanza hao vijana wapumbavu, Mungu anawaona. Endeleeni kuharibia watu biashara zao. Nyie si ni magoons kabisa, mmetumwa, endeleeni. Alafu mtu bado anaongelea development. Na kinachonishangaza na serikali hii, sometimes waga na nakaa hivi chini nasema jamani, hawa watu hawa, kwa sababu hiyo siku asubuhi saa 1:30, saa 2:30 hapo kuelekea saa 3, vijana tayari walikuwa wanachoma vitu barabarani. By saa 3:30 kulikuwa na clip vijana walikuwa wanatembea barabarani. Imagine clip ishaingia mtaa, mtandao, kila kitu. Serikali yenyewe inajua vizuri mabarabara haya, hizi barabara hizi ndo watu watakuwa wanatembea hawa goons, kama itatokea wapo, ndo mabarabara ambazo watakuwa wanafuata. Do you know what they did?
Hata kutuma maafisa wa polisi hawakutuma kwenda kuangalia what's happening. Mpaka dakika hizi hapa tunaongea, wewe si una follow pages za DCI, si unazifollow? NPS, National Police Service, unawafollow? Murkomen si unamfollow? PS Raymond Omollo si unamfollow? Wewe umeona vijana wamekamatwa eti Jumamosi hiyo, akina nani, akina wao vijana ambao walikuwa wanatembea hapo bypass Kikuyu ama wapi huko walikuwa wameshikwa. Wewe umeona? Haujaona? Why? Hawakushughulika. Hawakushughulika kitu chochote. Then mnataka tu bado watu kama hao ndo mnataka kutupush eti tuwase. Tunaanzaje? Wewe unaanzaje kumsupport mtu kama huyo? Huyo mtu wewe unaanzaje kumsupport? Alafu tukisema hivyo tunaonekana watu wabaya. Serikali, mnajua vizuri leo Rigathi anasema anaenda Kikuyu, ataongea na watu wa Kikuyu, anafika pale town Kikuyu. Barabara zote ambazo zinaelekea Kikuyu mnazijua. Maafisa wa polisi wenyewe mnajua vizuri kabisa barabara yenyewe ndio wafanyabiashara wanatumia kusafirisha mizigo yao. Mnajua vizuri hapa ndo inaweza kawa target kwa hawa magoons iwapo watakuwa. Badala ya kuweka tu ulinzi ndo kazi yenu, mnakosa kuweka. Cha ajabu zaidi ni hii story inaanza asubuhi, inaenda mpaka jioni, vitu vinaharibika, hamtaki. Alafu after hapo bado unakuta mtu anaongea eti yeye ni CS wa Interior, eti yeye ni PS wa Interior, eti yo hii story imekuwa vibaya. Oh, unaoda IG. IG unamuoda ndio nini ifanyike? Unamuoda IG afanye nini wakati vitu vimeshaharibika? Mtawanunulia wenyewe matairi za gari? Eti in fact wewe nyinyi nawaombea mfail kabisa 2020. Mnafanya watu wanaenda hasara za ajabu sana. Najua huo mtu amelia sana. Sometimes hata kupata hela za kununua matairi zingine na hali ilivyokuwa ngumu sasa hivi inakuwa ni stress kubwa sana. It's very sad. Mimi sinakwambia it's very sad. Anyway, nimeona ODM hiyo ODM ya OBURU hii niliwaambia hawatatoboa, hawakusikia. ODM threatening to quit deal na William Ruto. Hata sio kuquit, wao wenyewe wanataka kurudi huko kwa kina Sifuna. Hakuna kitu kingine. Wanataka kurudi huko kwa kina Sifuna. Hakuna hizi stories zingine, acheni hizi za sijui nini nini. Wanataka kurudi. That's what's happening right now. Ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi tunaongea. Imeshakuwa noma. Kwanza mimi hata nashangaa. Ukiachana na kina Murkomen, waache kina Murkomen, tuingie hapa ODM kwanza before niingie hapa kwa Orengo. Eti ODM wana threaten kutoka, yani wana threaten. Sasa ODM ya OBURU wana threaten nani? Kwanza hata wana threaten nani? UDA wana threaten UDA juu wao wako na nini? Wameisha kama hiyo UDA hata wa kwanza wana threaten kwa sababu gani? ODM yenyewe imegawanyishwa mara nne. Mli expect nini sasa? Mli expect nini? Kuna hiyo ya Mombasa, kuna hiyo ya kina Wanga. Kuna hii ya kina Sifuna hii. Na hii ya kina Sifuna ndo noma hii, ndo kubwa kabisa hii. Hii ya kina OBURU hii. Nyie hata mmeona mwisho mfanya rally ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni lini? Wachana na mimi, sizungumzii mikutano hizi za kuweka tent hizi. Mimi nasema tent moja kubwa watu wana rally, watu wanaingia hivi. Oh, mwisho mfanya ilikuwa ni wapi? Si unaona hujui kwa sababu haijafanyika, na hiyo hata ndo kitu ambacho kinaendelea kuwapa wasiwasi kwa sababu hawajui waende wapi, waifanye vipi. Kina Junet tunaona wamepotea, hawako. Mazungumzo yamegoma, yamebuma kabisa, hakuna wanaongea na nani, kuhusu nini, wanaleta nini. Bado wanamsumbua huko Sifuna. Sifuna mwenyewe si mnaona sasa hivi watu wanamkaribisha, unakuja lini Sifuna? Njoo tukukaribishe. Any day any time, njoo tukukaribishe Sifuna, usikuwe na wasiwasi. Hakuna. Na Sifuna aliwaambia mapema, mimi kama niko support UDA, alisema baba alikuwa alive bado. Mimi kama niko support UDA mimi siko na sitasoma na sipo. Kama wakiamua kusupport William Ruto, mimi sipo kwenye hiyo hesabu. Na alideclare akasema, hiyo nimewachia. Na ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Ndio hiyo maji inazidi unga hapo. Hapo kwa kina OBURU hapo. Maji lazima ina jua na wao wenyewe wana vita vingi vya kupiga. Mara si wapige Sifuna SG, mara si wapige Osotsi, mara si wapigie nani, wanataka kumtoa huyu anaitwa nani?
Huyu Kindiki wanataka kumtoa hapo, mara sio kina Joho wanataka nini, mara sio, yani vitu ni vingi, yani wao wenyewe wako, alafu wenyewe ni wadogo, wenyewe hata hawana nguvu na ndo wana push vitu vya. Acha niingie hapa kwa Orengo bwana, acha niingie hapa kwa Orengo. Orengo alikuwa anafanya ma testing moja mbili tatu hapo Kisumu, testing. Unajua testing wewe? Angalia hii video ndio ujue testing inamaanisha gani, inamaanisha nini hapo Kisumu.
Power! Comrade power! Viva Comrade viva! Viva Comrade viva! Utegno! Utegno! Kose uluor? Jomotegno ting'na bade gi malo. Wan wadwa lando ni waringo e Kenya kamoro amora. Wan waringo e Kenya kamoro amora. Wasewuotho kuonde mang'eny. Wang'ni wadhi Nakuru, koa Nakuru to wadhi kamoro achiel to koro wabiro Kisumu. Urwakowa. Mkutano ma wan go maduong' ahinya moloyo ma wasebedogo en Kisumu gi Nairobi. Hiyo ndio itakuwa mbaya. Hiyo ndio itakuwa mbaya. Wan waluwo itikadi, tunafuata itikadi ya hati Raila Amolo Odinga. Jaramogi nowewa gi Raila Amolo Odinga to yo mane giwenwa, yo mane giwenwa ema nyaka waluw.
Mano mwadhigo nyaka wachopi.
Ok urango Orengo kata ng'ato to yo mane owachnwa nwaluw ema waluwo. To e Kenya ka Jaluo ok nyal bedo ni libamba moro ema otelone. Jaluo nyaka bed e mesa. Nyaka bed e mesa kama iwache weche. Ok wabedi e tie libamba moro, wabed nyaka wabed e mesa. Koso en libamba moko ema onyisowa kaka waluwo. Ta e Kenya ka, headquarter mar Freedom kata Uhuru mwasebedogo en Kisumo. Kisumo ka wadwa ni ji duto odonjie mondo watim kodgi osiep. Gima nyocha notimore no Osotsi ok wayiego. An ategno kendo Nyasaye orita. Koro sani ataroch motegno.
Mimi acha niwaambieni kitu baba. Hii Kisumu itakuja kushangaza hawa timu Linda Ground, itakuja kuwashangaza sana kwa sababu najua mapokezi yatakuwa makubwa sana kwa timu Linda Mwananchi. Mapokezi yatakuwa mazuri sana, itashtua, itashangaza. Na ndio maana each and every day wanatuma vijana wawili watatu washavutavuta mabangi zao. Wanajiona kabisa sasa sisi ndo tuna control hii Kisumu. Kuna watu ambao wana nia nzuri, watu wazuri kabisa ambao wako tayari kupokea hawa watu wengine. Na mapokezi yatakuwa makubwa tu. Na watakuja wao wenyewe watakuja kujionea, waseme kumbe tulikuwa tunacheza na wabaya. Hawa watu wamekaribishwa vizuri sana. Na itakuwa ni embarrassment moja kubwa sana kwa timu OBURU. Mimi sijui akina OBURU wanafikiriaga nini. Hii si ni timu nzuri, hii si ndio inajenga hiyo ODM inakuwa kubwa. Sasa hivi Ruto hata angekuwa anatetemeka tu huko kwa mwenyewe. Hawa watu washakuwa wabaya, ODM sasa hivi ndio wangekuwa na run town. Mimi ndo nakwambia ukweli. Kama wangeamua kushikana, mimi sijui OBURU anafikiria nini kama party leader. Hii ni timu kubwa, timu nzuri. Shikaneni. Shikaneni, mna vijana wazuri ambao wanaweza kufanya vizuri. Shikaneni, nini mnagawana gawana nini? Ndo furaha ya Ruto. Ruto mwenyewe anataka kujenga chama chake, nyewe wenyewe mnafurahia kuvunjika vunjika. Kila mtu anataka kusukuma upande wake. Kwa nini? Shikaneni. Na ambacho kinatakiwa kuwasaidia kushikana ni kitu ambacho wafuasi wa ODM wanaamini, wanataka, na ndio kimekuwa kikifanyika. Kama nyie mmekuwa mkisimamia kusupport watu, that's it. Yani shikaneni vizuri. Ruto atakuwa anaangalia hivi anasema they deserve. Hata in fact wana deserve kuwa president, ni venye tu nataka term ya pili. Acha tu niwape hiyo deputy na niwape hizo zingine. Kama kweli ni shares inawasumbua, mngekuwa mmeshikana Ruto, mngekuwa Kindiki angekuwa ashaweka maposta za kuwa governor Tharaka Nithi mapema. Basi sijui nini imwangiaga kwa vichwa vyao akina Junet, akina Wanga. Mimi sijui shida yao ni gani. Sijui hawaoni kama wanaiharibu ama ni shida yao ni gani. Sielewagi kabisa. Sometimes unaweza ukashangaa, unaweza ukashtuka, unaweza ukashangaa sana ndugu zangu. It's very sad. Anyway, so ambacho nataka tufanye ni to sign out, but before to sign out, uwanja wa comments nimefungua. Kama kuna kitu chochote unataka kuongeza au kupunguza, niwekee chini hapa. Tumezungumzia vitu tofauti tofauti, tumezungumzia Murkomen, tukazungumzia Orengo hapo, tukazungumzia hawa magoons ambao wanaendelea kutusumbua. And kama kuna issue yoyote unataka tuzungumzie or unataka kucomment na nini, basi hapa chini kwenye sehemu ya comments. Lakini usisahau ku like the video kindly. Kindly like the video, utakuwa umenisupport sana mimi. And ukisubscribe pia utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia muhimu ni share kwa wale ambao wako wana share, ili tufikie watu wengi wajue kinachoendelea, kwa sababu vitu bado ni vingi na siasa ndio umeanza kuchemka, so mambo yatakuwa mengi sana. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.